What's poppin? Karibu katika POPKUBWA, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Ajali mbaya yaua watu 12 Mwanza. Siku ya jana haikuwa njema kwa wakazi wa jiji la Mwanza na Watanzania kwa ujumla baada ya ajali mbaya ya gari aina ya Toyota Hiace kutumbukia katika ziwa Victoria eneo la Kigongo Ferry wilayani Misungwi, ambapo watu takriban 12 walifariki na wengine watatu kujeruhiwa. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema gari hilo la abiria lilikuwa likitokea wilayani Sengerema na kuelekea jijini Mwanza. Pia ameeleza kuwa watu wengine wawili waliokuwamo ndani ya gari hilo hawajulikani walipo na polisi wanaendelea kuwatafuta. Timu nzima ya BaabKubwa inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia katika kipindi hiki kigumu. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku za karibuni, moja ya marais wa Manzese rapa Nay wa Mitego amekuwa akionekana akitembea kitaa kwa miguu au kupanda bajaji, kitu ambacho si kawaida yake, na stori zikaibuka kuwa Nay ameuza magari yake na baadhi ya nyumba alizokuwa akimiliki. Well, Nay amefunguka na kudai ameuza magari hayo kwa sababu mbalimbali ambazo anazijua yeye. Hivyo watu wasishangae wakimuona akikatisha mtaani kwa miguu na wasisite kumpa lifti kwenye magari yao. Nay amesema, namnukuu, kila mtu anazungumza lake ujue, lakini kama kuuza nimeuza kwa sababu zangu za msingi. Nimeamua kuachana na magari nipande daladala na bajaji, na hayo ndiyo maisha ambayo nimekulia. Unajua mimi nimezaliwa kwenye maisha ya kawaida na mtaa ndio umenilea. Kwa hiyo watu wasichoke kunipa lifti wakiniona au wasishangae siku wakiniona natembea kwa mguu. Drop your comment tuambie unafikiri kweli naye amefulia, na je, ukipishana na rais huyu wa Manzese utampa lifti au? Mwanachuo asimamishwa kisa twerking. Mwaka 1993 wakati DJ Jubilee anatambulisha style ya kucheza ya twerk, hakuwaza wala kufikiria kama kuna mtu atakuja kutwerk mbele ya sanamu, lakini dunia ina mambo sana. Mwanachuo wa chuo kikuu cha Lagos Unilag Nigeria amesimamishwa masomo kwa semista 4 baada ya video yake aliyoposti mwenyewe akitwerk mbele ya sanamu ya moja wa viongozi wa kuheshimiwa chuo hicho kusambaa. Haieleweki nini haswa kwenye sanamu hiyo kilimvutia mrembo huyo, ila alitumia zaidi ya dakika moja kuifanyia michezo ile ya kwenye video. Mbosso kusikika tena. Maromboso ni moja ya mastaa waliokuwa wakiunda kundi la Yamoto Band, lakini tangu kundi hilo lisimame wamekuwa wakisikika Aslay na Beka Flavour, huku Mbosso akisikika katika kolabo kadhaa kama Zilipendwa ya WCB, na huenda official release ya Mbosso ikatoka chini ya usimamizi wa WCB. Mkubwa Fella amefunguka juu ya ujio wa Mbosso na kusema, namnukuu, kikubwa ameshakuwa na unaona Aslay, Beka na Mungu akipenda mwezi huu mtamsikia Maromboso. Japokuwa amemsikia kwenye ngoma Zilipendwa kaonekana nini alikifanya, lakini kikubwa kingine kuna ngoma yake mpya inakuja mwezi huu, mtaona kinachofanyika. Welcome back Maromboso. Baka yamgeuza Martial kuwa Neymar. Magoli matatu, assist 2 na moto anauwasha Mfaransa Antoine Martial anayechezea Manchester United tangu msimu huu uanze. Vimewakuna mabosi wa Barcelona wanaohaa kumpata mrithi stahiki na Paris Saint-Germain ya Ufaransa kwa dau la rekodi ya dunia. Taarifa zinasema Barca wako radhi kumvuta Martial katika dirisha dogo la usajili la Januari. Pesa si tatizo, lakini je, Mourinho atakubali kumwachia? Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BaabKubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwa TZ.